Haleluya. Ambiwa jirani yako usizidiwe na mkoma wewe. Ambia jirani yako wewe mkoma asikuzidi. Wewe usijiangalie kwenye shida uko nayo. Wewe unatakiwa kuwa na maamuzi magumu. Unanielewa vizuri? Hautakiwi kuwa na maamuzi marahisi, unatakiwa kuwa na maamuzi magumu. Hakuna mtu yeyote aliyefanikiwa akiwa na maamuzi ya regerege, akiogopa maneno ya watu, akiogopa kusemwa semwa. Siku zote nasema kama hauna adui, hauna akili. Marafiki wanatiaga ujinga, hawatiagi watu wa akili. Adui yako anakukera mpaka unapata akili. Kama hakuna Farao, hakuna shujaa anayeitwa Musa. Kama hakuna Farao, kama hakuna Goliati, hakuna Daudi. Lazima aje watukane mpaka wote wanyamaze. Alafu mshikaji anatoka porini ananuka zake shombo la mbuzi. Anakuja mjini anakuta watu na vyeo vyao. Hawajajua kama alikuwa zake pori. Amepita tu alafu anasema nani yule anayetukana majeshi ya Bwana? Wakasema huyo hapa ameshatutukana vya kutosha. Akawauliza, hivi mtu akimkamata yule akimpiga mtampa nini? Wakasema tutampa mke. Jamani, mke kumbe waga ni mzuri. Vijana oye. Haleluya. Atapewa mke maana mahari yake ni kupigana na nani? Akimshinda yeye ni mwamba. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu anakumbuka namna Mungu amemtendea mambo. Bwana asifiwe sana. Tena akiwa peke yake. Haleluya. Anapita pale kwa mfalme, wanamwambia ili uweze kupigana na huyu vaa mavitu mengi mengi. Akavaa, akatembea, akawaza kule porini nilikuwa peke yangu. Haleluya. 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 Narudia tena kukwambia, kukutetea wa Mungu anatetea jina lake kwa sababu wewe umemwamini yeye. Na watu wote wanajua wewe unamwamini Mungu. Akutetei wewe, anatetea jina lake ambalo wewe unaliitia kila siku. Maandiko yanasema mambo yalipoharibika, Yoshua alimuuliza Mungu, utafanya nini kwa ajili ya jina lako? Haleluya. Haleluya. Mungu alikuwa anatafuta mtu mwenye maamuzi magumu. Watu wamekaa pale tu, mambo yamewashinda. Usimdharau mtu usiyemjua. Ndio maana mimi nasema ukiona wanakusema na wewe unakasirika, kwanza wewe ni mjinga namba moja, pili haujitambui. Kwa sababu wewe unalazimisha watu wakujue kama unavyojijua wewe. Hilo jambo linawezekana? Mtu anawaza hivi, wasingenisema hivi kwa sababu labda mimi nimeokoka, mimi natenda vyema. Hayo unayajua wewe, wao hawayajui. Kwa hiyo wao wanaongea wanavyojisikia. Ili kama uko hivyo ufanye jambo ndio liwanyamazishe. Sio wewe kukasirika, wewe ni kwenda mbele tu. Haleluya. Haleluya. Kwa kama hauna adui, una akili. Inabidi Mungu amlete mtu wa kukuzonga ili wewe upate nini? Unaenda kukopa hela kwa mtu anakupa. Unaenda kukopa sijui nini unapewa. Unaenda sijui kufanya nini? Hapana, unafika pale anakuambia wewe una hela hata ununue. Ukitoka pale una hasira, unaenda kununua cha kwako. Si umepona? Kama unataka kusaidia rafiki yako, acha kumpa vitu vyako. Acha kumpa, atakasirika, lakini atapata cha kwake na urafiki utaendelea. Wakati utampa, ataharibu cha kwako na urafiki unakufa. Sasa mwambie, ili mimi na wewe tuendelee kuwa marafiki, sitakukopesha hela zangu, maana naogopa kukupoteza. Nikisha kukopesha zikapotea, sitakuonaga tena. Kwa hiyo bora nibaki na wewe, lakini nisikupe hela, kwa sababu nakuhitaji zaidi wewe kuliko pesa. Usijifiche fiche, wala usimwambie I don't have money. Mwambie niko na pesa, ila wewe ni the best kwangu kuliko hizi pesa, maana tumetoka mbali. Ninavyojua mimi, shetani atataka tuchonganishe kwa ajili ya hizi hela. Kwa hiyo sitakupa hela ili uendelee kuwa ndugu yangu. Halo. Sasa mpe uone. Shetani ataingilia, atapataga. Na confidence ikiisha anakuama. Anaondoka, anajificha ficha, unapoteza mtu na unapoteza hela. Sasa baki na kimoja.
Maanake ukimficha hela akienda ameenda yeye, pesa umebaki. Ila ukimpa hela na yeye wanaweza kwenda. Si utapata hasara rafiki yangu? Eh? Utapata nini? Sasa kama humu ndani kuna watu wanawaza kufanya biashara, si ndio? Kama humu ndani kuna watu wanawaza kusoma, kuna mtu anasemaje? Yaani mimi hapa nilipo nimeshakuwa mtu mzima. Ila ndani ya kichwa chake anatamani kusoma. Ndani ya kichwa chake anatamani kufanya nini? Hakuna kuchelewa kwa Bwana, ila kila mtu anapata kwa wakati ambao Mungu amepanga. Ni wewe umejiambia umechelewa. Mwingine anaweza akapata na miaka 20, mwingine akapata na miaka 50, lakini wote wameandika historia walipata. Sasa wewe aliyekuambia umechelewa ni nani? Hakuna kuchelewa. Kwenye umeamkia ndio hapo hapo asubuhi ya kwako. Wengine asubuhi yao ilishapita, wewe asubuhi yako ndio saa hii. Wewe hapana kujihesabia asubuhi ya wengine. Eti mimi nishazeeka. Nani alikwambia wewe umezeeka? Wewe hujazeeka, pale ndio kivuli kimerudishwa nyuma. Wewe pale ndio season yako inapoanzia. Nani alikwambia unachelewa? Unachelewa kwenda wapi? Una haraka ya nini? Nani ana miaka 100 hapa? Bado. Lakini bado Ibrahimu alikuwa anataka mtoto. Na siku zimeshafunga, bado anasema anataka mtoto. Alipata hakupata? Sasa wewe unakwama wapi rafiki yangu? Wewe unachelewea asubuhi ya mwingine. Wewe chelewea asubuhi yako. Asubuhi yako ikifika mwambie rafiki yangu, saa hii mimi ndo asubuhi yangu. Kwa hiyo nenda ukasome. Kama wazazi wako waliondoka wakukusomesha, fanya kazi. Ukianza kupata mshahara, anza kujisomesha.